Min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Leo ndugu zangu, tunawaomba mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Basi leo tunazungumza juu ya jambo la usaliti na ufisadi. Usaliti na ufisadi. Dunia yetu hii sisi leo imejaa usaliti, imejaa ufisadi. Na usaliti ukiingia, basi juu yake unakuja ufisadi. Ukitoka ufisadi, basi inaingia umwagaji wa damu. Haya mambo yana maafa makubwa, yana maafa makubwa. Kama tulivyoona namna Iraki ilivyoangamia. Imeangamia Iraki kwa sababu ilipatikana na jambo gani? Ilipatikana na usaliti. Walipotokea wasaliti wakafanya fisadi, wasaliti. Rais wao wanayo, nchi yao inakwenda vizuri, lakini wakatokea wasaliti. Walipotokea wasaliti kuchukua pesa kwa ajili ya kutaka dunia, basi moja kwa moja ukaingia ufisadi. Ulipoingia fisadi Iraki na ukaingia umwagaji wa damu. Na mpaka leo Iraki haijakaa tena. Leo nchi ilikuwa tajiri, ina na kila kitu, lakini sasa imekuja katika umaskini. Sio Iraki tu peke yake, hata Libya. Hata Libya walivyoingia watu wa usaliti, wakaisaliti, wakamsaliti na rais wao, basi wakaingiza fisadi. Ilipoingia fisadi, ukaingia umwagaji wa damu. Mpaka hii leo Libya hakuna nchi tena. Sasa imeingia tena kwa Venezuela, Venezuela. Venezuela inaonekana huyu bwana Maduro naye amesalitiwa. Walitokea watu wakasaliti, sasa wakaingiza fisadi, na sasa ikaingia na umwagaji wa damu. Basi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoleta nusura juu ya wana Venezuela, basi tujue ile nchi sasa itakuwa imekwisha. Raia zake na wataingia kwenye maskini, wataingia kwenye tabu. Mara nyingi tunasikia na tumeshaona. Haya ndio matokeo Iraki, matokeo ni hayo, na nchi nyingine matokeo ni hayo, Libya. Na leo sasa tayari wameshafanyiwa usaliti. Maduro kafanyiwa usaliti, na usaliti huu walioukubali na wakausimamia ni watu wa nchi yake, wale wale viongozi wenzake ndio wakamsaliti. Na leo tayari imeshaanza kuingia katika nini? Imeanza katika kuingia ndani ya fisadi sasa, na imeshaingia pia ndani ya umwagaji wa damu. Leo nchi ya hiyo ya Venezuela tayari imeshaingia ndani ya umwagaji wa damu. Kwa hivyo hatima yake itakuwa mbaya tu, hatima yake itakuwa mbaya. Lakini leo tunazungumzia juu ya watu wenye kusaliti nchi zao. Tunaingilia juu ya watu wenye kusaliti nchi zao. Watu wenye kusaliti nchi zao kwanza wana sifa ya kutaka dunia. Wanataka dunia sana, na wanataka ukubwa sana, na wanataka mali sana. Akishakuwa mtu anataka dunia sana, anataka mali sana, anataka ukubwa sana, basi huyu lazima akiingizwa katika usaliti ataingia moja kwa moja. Sasa basi, tizama hatari iliyotokea kwa Venezuela. Venezuela kiongozi wake tayari ameshachukuliwa. Na mara zote wasaliti ni watu wa tamaa sana na hawajali damu za watu. Wakishaingia wao ndani ya usaliti, basi moja kwa moja hawasikii lolote. Hawasikii, lazima watasababisha ndani ya hiyo nchi hatari tu. Labda mwenyewe Mwenyezi Mungu anusuru, kwa sababu wakiingia ndani ya usaliti huwa mara nyingi washadanganyika, washadanganywa, wakadanganyika, tutawapa hichi, tutawapa hichi, tutawapa hichi. Kwa hivyo huwa tena hawatizami tena maisha ya wananchi, hawatizami tena nchi yao itakwendaje. Huwa hawana tena uzalendo, uzalendo wameshauuza. Hii ndio wasaliti wanavyokuwa. Sasa leo tunaona Venezuela wale wale wakubwa wa nchi yao, wale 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 ndio wameleta usaliti. Na katika kuleta usaliti sasa tizama hatari iliyotokea. Tizama balaa iliyotokea. Leo Marekani kaingia pale, na baada ya kuingia pale, kumbe mwaka mzima huku nyuma anafanya mfumo namna gani ataingia Venezuela na namna gani atachukua utajiri wa Venezuela. Wananchi hawajui, na wale waliokuwa juu wanaoaminika washakubali kuisaliti nchi yao, na wala hakuna faida, hakuna faida. Kwa mfano, wakati akiwepo Bwana Maduro, nchi ile ilikuwa utajiri wake wote unasimama ndani ya nchi. Sasa wao wameiuza nchi, Wakauza uzalendo wao wakamuuzia Marekani. Marekani, Trump hafichi sasa, asema moja kwa moja kwamba sisi tunamweka huyu mwanamke tunamweka kuwa rais, lakini lazima sheria zote, amri zote achukue Marekani, achukue kwetu sisi wa Marekani. Marekani, Trump ile sio nchi yake, Venezuela sio nchi yake, lakini kaweka mtu ambaye tayari walishukubali kusaliti, na katika kukaa sasa anapewa amri kwamba bana, mafuta ya nchi yote ni mali ya Marekani, na kama utafanya mchezo na wewe kwamba sasa ukatudanganya ukawa mgumu kama alivyokuwa Maduro, hakukubali kuuza nchi, basi na sisi tutaingia tena, tutakuchukua wewe, tutakupeleka Marekani, tukakushtaki, alafu tungoje tuweke mtu mwingine. Kwa hivyo ina maana Marekani ishaweka mfumo mkubwa juu ya hawa wasaliti, sio huyu tu. Lakini nini kilichotokea tukione wote sasa? Kilichotokea, Trump anasema hivi, anawaambia wa Venezuela na anaiambia dunia, sisi tumefanya hivi kwa sababu ya kutaka mafuta na gesi ya hii ya Venezuela. Kwa hivyo kuanzia sasa mafuta na gesi ya Venezuela na uchumi huu wote, huu uchumi utajengea Marekani, kwa maana vyote vitu hivi vyote tayari vinakwenda Marekani. Sasa je, hawa waliofanya ufisadi huu, hawa waliofanya matatizo haya, hawajaumiza Venezuela, hawajaumiza raia, lakini wao pengine washatosheka, wao washatosheka. Lakini ikiwa uchumi ule ulivyokuwepo wakati anao Maduro, nchi ile ilikuwa ikifanya maendeleo, ina mahospitali makubwa, ina kila kitu kikubwa, ina maendeleo yake yanayokwenda na kubadilika kila mwaka. Sasa maendeleo yale yote, Trump anasema hii nchi sasa sisi tumechukua na tumefanya hivi kwa sababu tunataka mafuta na gesi ya hii nchi. Kwa hivyo sasa Venezuela kwa lugha nyingine hawana mafuta, hawana gesi, gesi iliyo pale si yao tena. Unaona hatari ya usaliti, unaona hatari ya usaliti, unaona hatari ya ufisadi. Mabalaa haya yote yamepatikana kwa sababu ya kundi dogo la watu, pengine ni kundi la watu 10 mpaka 20. Yani kwa faida yao wao, kwa faida yao wao wamesema potelea mbali, sisi tunufaike, wacha nchi ingie ndani ya fisadi, ingie ndani. Kwa hivyo sasa leo tunayo haki ya kusema kwamba Venezuela haina utajiri tena, ule utajiri ulioko pale wote utatumika kwa maslahi ya Marekani. Halafu watu wanasema eti Marekani ina demokrasi. Huu si udikteta huu. Unatoka katika nchi yako unakwenda kukamata nchi ya wenzako, halafu mali za nchi ya wenzako unasema mali zako wewe. Na kama yule uliyomweka atafanya upuuzi ambao asipate unavyotaka wewe, asifate unavyotaka wewe, basi bado utamuondosha. Uko wapi leo? Tunasema haya, hawa watu hawa mpaka ndani ya nchi yetu wapo ambao wanashirikiana na Marekani na wanataka kumsaidia Marekani ili aingie Tanzania, aingie Afrika Mashariki, aingie kile kwa Waafrika, achukue mali zao kama alivyochukua huku Venezuela, basi na mafuta, gesi, shaba, nini yote achukue yeye. Ni hatari za ufisadi, ni hatari za kugeuka watu. Kwa hivyo tunawaambia hawa wanaofanya ufisadi, tunawaambia hawa wanaofanya usaliti, tunawaambia nyie hamna kitu. Haya mtakayoyafanya, basi nyinyi mnafanya kazi sio ya kuitajirisha Tanzania au Uganda au Kenya. Nyinyi mnafanya kazi ili muwatajirishe wazungu. Kwa hivyo yoyote aliyokuwa upande huo, yoyote aliyokuwa upande huo, ikiwa ni Mtanzania, ikiwa ni Mganda, ikiwa ni Mkenya, lakini ajue juhudi hii anayoifanya si kwa maslahi ya nchi hii, ni kwa maslahi ya Wamarekani. Na ameshasema wazi wazi Trump, tunarudia tena, kasema wazi wazi, wala hafichi. Sasa mali ya Venezuela, mafuta na gesi hii sasa itatumika kwa maslahi ya Wamarekani. Unaona msaliti we? Sasa na wewe msaliti wa Tanzania sasa hivi, na wewe msaliti wa dunia leo ambao unasema wa Marekani bwana wana huruma, Marekani watu wazuri, Marekani wanapenda haki. Haki yao ndio hii, kuzichukua nchi za watu alafu wakishachukua kwa nguvu, halafu zile mali wakazitumia kwa maslahi gani? Kwa maslahi ya nchi yao. Kwa hivyo tunawaomba Wa Afrika ambao wameshaingia ndani ya usaliti, ambao wameshaingia ndani ya hii fisadi, tunajua wameshapata maslahi makubwa, ndio maana hawakubali. Lakini basi angalau wajue, angalau wafahamu kwamba hili ambalo wanalolifanya kama litafanikiwa, hatusemi watafanikiwa, inshallah Mwenyezi Mungu hatojalia kufanikiwa, lakini kama watafanikiwa, kama walivyofanikiwa kama watafanikiwa kama walivyofanikiwa kwa Maduro, hawa mnaowasaidia nyinyi ili wakamate hizi nchi, kama watafanikiwa kama walivyofanikiwa kwa Maduro, basi mjue hizi nchi zenu Afrika zitakuwa hazina kitu tena. Umasikini sasa utakuja mara 50 zaidi kuliko huu, mara 50 zaidi. Mfano leo katika hii Tanzania ina mabadiliko makubwa. Ilikuwa wakati hapa watoto wanasali chini ya miti. Chini ya miti ndio wanasoma watoto. Primary school ziko chini ya miti, secondary school ziko kwenye mabanda mabanda tu. Lakini kwa sababu iko fursa ya watu kutumia mapato yanayotokana ndani ya nchi yao, basi tunaona leo secondary school ziko za vioo, primary school ziko za vioo, madirisha mazuri, majumba yanajengwa, barabara zinajengwa. Kwa nini zinajengwa? Kwa sababu uchumi wa nchi hii bado unatumika kwa maslahi ya nchi. Lakini mkija mkichukua nyie wasaliti, mkija mkichukua nyinyi wa mafisadi, mkaikabidhi Marekani, sasa uchumi wa nchi hii utatumika kwa niaba ya Marekani. Wa Afrika wenzenu tutakuwa hatuna kitu. Kwa hivyo mfikiri sasa, mfikiri sana. Na tunakuja mpaka kwa mashekhe, tunakuja mpaka kwa mapadri, kwa sababu wao wazungu washajua wasema wagawe watawale. Hivi sasa ndani ya Afrika, Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania na nchi nyingine za Afrika Mashariki, kinachofanywa sasa hivi na Wamarekani, kinachofanywa na wazungu ni kwamba kuwagawa wale watu wa ndani ya nchi, kuwagawa na kuwafanya wawe wasielewane. Hichi ndio kinachofanywa, na kikishafanikiwa hichi ndio kitakachowapa wao urahisi wa kuja kututawala. Kwa hivyo na mashehe vile vile mtambue, madhali mmeingia katika ufisadi, madhali mmeingia mnachanganyika na watu wasaliti tayari, basi na nyinyi mtahusika tu, mtahusika tu. Kwa hivyo tunawaomba na mashehe pia hili jambo wao wasiliingie. Tunawaomba mapadri au wasiliingie. Tunajua wengi wameshaingia. Kwa sababu gani? Wameshachukua hela za watu. Marekani sio kwamba anakutuma bure, wameshaingia. Na ndio maana leo kuna mapadri huna vya kuambia, huna vya kuambia. Tutatoa mfano upande wa mashekhe na mapadri. Tumchukulie Isa bin Maryam. Isa ibn Maryam alikuwa akiwapenda sana wafuasi wake sana. Alifika hatua Isa ibn Maryam, yani Yesu, alifika hatua mpaka kuwakosha miguu wafuasi wake, mpaka kuwapaka mafuta wafuasi wake. Sasa haya ni kitu gani? Haya ni mapenzi makubwa. Lakini walifanya usaliti, wakafanya usaliti, wakafanya ufisadi. Hawakujali mapenzi yote yale, kwa sababu wao walitaka dunia. Kwa hivyo na leo mapadri tunawaona na askofu na mashehe na maimamu tunawaona baadhi yao kwa sababu hizo hizo washamsaliti sasa Yesu. Washamsaliti, hawana huruma hata na watu wao sasa. Kwa sababu ukishachukua pesa za mtu muovu lazima ufanye vile anavyotaka yeye. Kwa hivyo sasa inatumika misikiti, sasa yanatumika makanisa, yanatumika kutugawa sisi, ili wazungu watakapotaka kuja kututawala sasa watutawale kiurahisi. Yesu yeye aliwapenda wafuasi wake tena kweli kweli, lakini hawa wanaosema wao ni mapadri, hawa wanaosema leo ni maaskofu, hawawapendi wafuasi wao. Wacha kuwaosha miguu, yatakitokea madhara wao ndio wanawaambia tokeni, nendeni kwenye madhara. Haya ni mapenzi gani? Wameyachukua wapi mapenzi haya? Wakati mapenzi ya Yesu aliwapenda watu wake na hakupenda waingie ndani ya shida. Leo wewe padri na askofu na shekhe, padri na askofu unasema kwamba wewe unawapenda watu wako. Mbona unawapeleka kwenye hatari?
Na maskini kwa sababu watu wenyewe hawana nadhari, hawana fikra. Wakiambiwa tokeni, nendeni, wanakwenda tu. Sio mapenzi ya Mungu wala sio mapenzi ya Mtume Yesu Kristo. Hakuna mapenzi ya namna hiyo. Yeye aliwapenda watu wake na aliwaosha miguu akawapaka mafuta. Wewe unawaambia watoke wende kwenye balaa. Mfumo huu wewe padri, wewe askofu, umeuchukua wapi? Umeuchukua wapi? Watoto wako huwapeleki, wake zako hupeleki, jamaa zako hupeleki, lakini hawa wafuasi wako wanaokusikiliza hawa ndio unaowapeleka. Maanake umeshachukua pesa za Marekani na ushakubali kwamba utamsaidia katika kutugawa sisi kidini. Haya, na wewe shekhe, na wewe imamu, mapenzi haya umeyapata wapi? Mapenzi ya kusema kwamba sasa nendeni bwana, sisi tunataka amani, tunataka uchumi, tunataka hivi, tunataka hivi. Kwa hivyo nendeni, nendeni, nendeni. Wewe unawaambia waende. Shekhe, kiongozi wa kidini shekhe, kiongozi wa kidini imamu, unawachukua watu wako unawapiga kampeni waende mahali pa hatari. Umepata wapi huruma hii? Ndio huruma gani? Tizama huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa mahali anazungumza na masahaba, ikapita jeneza ya Yahudi. Tena Yahudi wenyewe ni Yahudi ambaye alikuwa akiufanyia tabu Uislamu. Akauliza Mtume Muhammad, hii mnamjua Yahudi huyu anayekwenda kuzikwa na wenzake? Wakasema, mmoja akasema tunamjua, ni mtu mkorofi sana, haupendi Uislamu hata kidogo, na ni jeuri. Kwa hivyo sasa tunasema, mimi nasema, yule bwana anasema kwamba kufa kwa huyu imekuwa ni kheri katika Uislamu. Tizama mapenzi ya Mtume juu ya watu wake. Mtume akatokwa na machozi. Alipotokwa na machozi, sahaba yule akamuuliza, ya Rasulullah, huyu alikuwa adui yetu sisi na akituumiza sana huyu. Leo kenda kashatiwa mkononi na Mwenyezi Mungu, tunakueleza ya Rasulullah, wewe unalia. Sema ndiyo, mimi kinaniuma kwa sababu huyu ni mtu katika umati wangu, huyu Uyahudi ni mtu katika umati wangu. Kwa hivyo nahesabu ndani ya moyo wangu kwamba na huyu mtu wa umati wangu leo anakwenda kuingizwa motoni. Kwa hivyo nina uchungu, sipendi kuona hata mtu mmoja katika umati wangu anaingia ndani ya balaa. Hivi ndio kafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa we shekhe unaranda mashariki na magharibi na unashirikiana na watu ambao tayari wanawatia watu wao ndani ya balaa, na wewe unawasaidia, na wewe unawaambia wako waingie ndani ya balaa. Huruma hii umeipata wapi? Kwa hivyo tunajifunza nini? Tunajifunza viongozi wa kidini, masahaba na mitume, hawakuwa na ukatili wa namna hii juu ya wale watu waliowafuata. Walikuwa wanawafanyia upole, wanawasaidia, na walikuwa hawakubali kuwaingiza ndani ya balaa. Leo utamkutia padri anatoka kulia mpaka kushoto, anawahimiza watu wake watoke, na yeye anawahimiza watu wake wakatoke, wende wakapate mabalaa, wakati yeye watoto wake, familia yake, shemeji zake wote ameshawaambia kakaeni kando, na wengine kashawaondosha. Huruma hii ndio huruma ya Yesu? Huruma hii ndio huruma ya Mwenyezi Mungu? Mfano huu wameupata wapi? Tunauliza hawa mapadri wanaoshawishi watu waingie kwenye madhara, watu wao tena wanaokwenda wanaowaitikia mwito wao, wanawapiga kampeni waingie ndani ya matatizo. Mfano huu wameupata ndani ya Biblia wapi? Mashehe, mfano huu wa kuwatoa watu mahali pa imani, mahali palipotulia, mkawaambia wende wakapate madhara. Mashehe, mfumo huu mmeupata wapi? Leo tunamalizia kusema kwamba tujifunze kwa Maduro. Marekani ndio hivyo ilivyo, na fascist mkubwa duniani ni Marekani. Huyu Trump huyu ndio katili mkubwa duniani. Haoni haya, haoni vibaya, na ishadhihirika mbele yetu sote. Hata wale wanaomsifu sasa basi hawawezi tena kusimama wakamsifu. Na anasema wazi wazi, mafuta na diesel ya Venezuela sasa itakuwa ni mali ya Marekani.
Kwa hivyo wa Venezuela sasa hawana kitu. Na nyinyi mashekhe na mapatri, mujue kabisa mnapofanya maajabu haya ndani ya nchi zenu, wakaingia hawa watu wakichukua, basi mumewaua ndugu zenu. Hii mtambue kabisa, muliowaua na kuwaumiza, basi katika maisha yanayokwenda mbele huko mumewaua nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mmekubali kutugawa. Enyi ndugu zangu, ninakwambieni, enyi Waafrika wenzangu, ewe wananchi wenzangu wazalendo, tusije tukadanganyika na hawa. Tukidanganyika na hawa, nchi yetu itachukuliwa na Marekani, na atasema hivi hivi, atasema hivi hivi kwamba mafuta ya Tanzania sasa hivi yote yatakuja kuchukuliwa apelekwe Marekani. Gesi ya Uganda sasa hivi yote itachukuliwa ipelekwe Marekani. Shaba ya Kenya sasa hivi yote itachukuliwa ipelekwe Marekani. Wakenya wataishi vipi ndani ya maisha yao? Hili jambo nyie kina Tundu Lissu lazima mfikirie sana. Mnataka kutuumiza, mnataka kuiangamiza nchi yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.